Endelea na mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 46, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Ndiyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii moja kwa moja. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke darasani katika somo la siku hii ya leo. Acquiesce, kubali au ridhia, lakini ni kimya kimya. Acquiesce, kubali au ridhia, lakini ni kimya kimya. Ndiyo, tunaposema kubali au ridhia ni kitendo cha mtu kupokea maelekezo au kupokea maagizo ya mtu mwingine na kufanya kile anachotaka au kukubaliana na yale ambayo wanayafanya, lakini kimya kimya, bila kumwambia mtu yoyote au bila kumshirikisha mtu yoyote. Na inawezekana hata wale ambao wanamtaka afanye yale ambayo anayakubali, anawaitikia yumkini kwa kutikisa kichwa na kuelekea kutenda au kufanya kile ambacho wao wanataka. Hiyo ndiyo maana ya kubali au ridhia, yani acquiesce. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, I don't want to acquiesce. Sitaki kukubali au kuridhia. I don't want to acquiesce. Sitaki kukubali au kuridhia. Tungo ya pili, if you want, you will acquiesce. Kama unataka utakubali au utaridhia. If you want, you will acquiesce. Kama unataka utakubali au utaridhia. Tungo ya tatu, I don't think that she will acquiesce. Sidhani kwamba atakubali au ataridhia. I don't think that she will acquiesce. Sidhani kwamba atakubali au ataridhia. Tungo ya nne, they have acquiesced. Wamekubali au wameridhia. They have acquiesced. Wamekubali au wameridhia. Acquiescence, ridhaa. Acquiescence, ridhaa. Ndiyo, tunaposema ridhaa kwa maana ya acquiescence, hii inamaanisha au maana yake ni kitendo cha mtu kukubali kufanya jambo lile ambalo mtu mwingine anataka alifanye, au kupokea kitu au tendo ambalo mtu mwingine anataka alifanye, hata kama yeye mwenyewe hakubaliani nalo. Yaani unakubali kufanya jambo ambalo mtu mwingine anataka ulifanye, ingawa wewe mwenyewe hukubaliani na lile jambo ambalo yule mtu anataka ulifanye. Hii ndiyo maana ya ridhaa.
kwa maana ya acquiescence. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, that is my acquiescence. Hiyo ni ridhaa yangu. That is my acquiescence. Hiyo ni ridhaa yangu. Tungo ya pili, they need your acquiescence. Wanahitaji ridhaa yako. They need your acquiescence. Wanahitaji ridhaa yako. Tungo ya tatu, I am wait for her acquiescence. Nasubiri ridhaa yake. I am wait for her acquiescence. Nasubiri ridhaa yake. Tungo ya nne, this is not your acquiescence. It is command. Hii siyo ridhaa yako, ni amri. This is not your acquiescence. It is command. Hii siyo ridhaa yako, ni amri. Acquire, pata, hasa kwa jitihada. Acquire, pata, hasa kwa jitihada. Ndio tunaposema kupata au pata, lakini hasa kwa jitihada, ni kitendo cha mtu kufanikiwa kutia mikononi mwake au kununua au kufanikisha kitu, kukifanya kuwa katika miliki yake na kuwa na uwezo wa kutumia kwa namna ile anayotaka yeye mwenyewe, au mtu mwingine anampa kitu hicho na kukifanya kuwa chake au kuwa anakimiliki yeye mwenyewe, lakini kwa kutumia jitihada za namna fulani. Hiyo ndiyo maana ya hili neno pata au tunasema acquire. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, he acquired a certificate of merit. Amepata cheti cha ubora. He acquired a certificate of merit. Amepata cheti cha ubora. Tungo ya pili, she has acquired a university degree. Amepata shahada ya chuo kikuu. She has acquired a university degree. Amepata shahada ya chuo kikuu. Tungo ya tatu, I want to acquire my nursing certificate. Nataka kupata cheti changu cha uuguzi. I want to acquire my nursing certificate. Nataka kupata cheti changu cha uuguzi. Tungo ya nne, to acquire a university degree is not easy. Kupata shahada ya chuo kikuu sio rahisi. To acquire a university degree is not easy. Kupata shahada ya chuo kikuu sio rahisi. Acquirement, upataji. Acquirement, upataji. Ndio tunaposema upataji ni ile namna ambayo mtu anafanikiwa kukiingiza kitu katika mikono yake au kukimiliki kwa namna ile ambayo yeye ameitumia au kwa njia zile ambazo yeye amezitumia, lakini huhusisha jitihada au nguvu ya kuingiza vitu vile au kitu kile katika mikono yake ili kuweza kukimiliki. Hiyo ndiyo maana ya hili neno upataji, yani acquirement. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, the acquirement of money is not easy. Upataji wa pesa sio rahisi. The acquirement of money is not easy. Upataji wa pesa sio rahisi. Tungo ya pili, the acquirement of a university degree needs power. Upataji wa shahada ya chuo kikuu unahitaji nguvu. The acquirement of a university degree needs power. Upataji wa shahada ya chuo kikuu unahitaji nguvu. Tungo ya tatu, the acquirement of a job depends on qualifications. Upataji wa kazi hutegemea na sifa. The acquirement of a job depends on qualifications. Upataji wa kazi hutegemeana na sifa. Tungo ya nne, your acquirement of money makes doubt. Upataji wako wa pesa hutia mashaka. Your acquirement of money makes doubt. Upataji wako wa pesa hutia mashaka. Ndio, kama bado huja subscribe katika channel hii, basi unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na mafunzo haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Nikutakie usomaji mwema na tukutane katika kipindi kinachokuja.